Yeah. Davisky, Visky.
Mama Kevin, hii mambo gani unajaribu kufanya jikoni?
Ati nini Muse? Sikuelewi.
Tangu lini ukasikia wanaekanga chumvi kwa chai?
Muse, last week tukikombana ulisema ati wewe ni chief chef mkali kutoka Bungoma mpaka ukachapa mstari kali ya hip hop. Unasema si kupika, ungeenda mwenyewe jikoni ujipikie. Uko na mikono mbili. Uko na mikono mbili Muse. Enda jikoni ukajipikie.
Unajua hakuna haja ya kuleta kiburi kwa nyumba. Lazima tuheshimiane. Nikisema kitu unanisikiza. Kwani umekuwa ndume ya nyumba?
Yaani kama tu Musa yenyewe ilikataa kutumu juu ya nyumba, ndio heshima itaweza.
Ati nini Mama Kevin?
Muse, hujanisikiza. Nimesema kima zimekataa kuokelewa, nataka zipelekewe ndizi na tawel.
Papa, ile pandi yangu ya puli imetopokako shimo katikati, nilikuwa nahitaji kwa ingine.
Wewe na Onesmus acha ukumbavu. Unavaaje pandi ya blue na wewe ni shabiki wa Arsenal?
Wewe ni mtu mjinga.
Eh, ndio nikocholeko watu wa Chelsea kila siku. Yaani kila siku nawamwagia sulfuric acid. Hiyo kutondoka tu ni ma sulfuric acid, sulfuric acid. Eh?
Nakwambia Ones, hiyo ni plan kali sana. Yaani every day Chelsea watakuwa na absorb ma sulfuric acid kutoka kwako man.
Eh, na lithium peroxide zote kabisa bro.
Kuna rafiki ya Mama Kevin hapa alikuwa anajaribu kutanganya watoto waende kucheza ndio wafanye mambo yao, lakini watoto walikuwa wajanja. Sasa hii statement ilikuwa inasema mama anaambia mtoto ati ataenda ucheze, baba yako amekuja amechoka, anataka kulala. Akiamuka ndawaambia mkuje. Swali yangu ni je, kama ni wewe Onesimus ama Kevin, wewe ungejibu aje hiyo swali kama mtoto mjanja mwenye anajua kenye mambo imepangwa? Tuanze na wewe Onesimus.
Ningemwambia kwa mate hata mimi nimechoka nataka kulala.
Na wewe Kevin?
Ningesema hivi, nataka kudoze karibu na baba. Yo.
Watu wa siku hizi mko na akili mingi kabisa kuliko miaka yenu. Eh? Najua hii story Mama Kevin, ingekuwa ni wewe umepewa majibu kama haya, ungechukua njia gani kudiscipline hao watoto?
Ingekuwa ni mimi watoto wamenijibu hivyo kwa hii nyumba yangu, mzee. Baba Kevin, unanisikia? Ingekuwa ni mimi wamejibu hivyo kwa hii nyumba, ningechukua tu hiyo mshipi yako yenye na chuma mbele niwatandike ya kichwa na mashingo mpaka wasikie harufu ya kitunguu kwa mapua. Mimi sijazewi.
But unajua Mama Kevin, hii kitu hai make sense kabisa. Lakini mbona mtoto akuwe kizuizi kwa wazazi kujivinjari?
Mzee, hiyo ni kukosa adabu. Unajua wanasema ni tabia mbaya, lakini wajua tabia mbaya ndio ilifanya hao wawili wakazaliwa. Tabia mbaya. Ache.
Lakini papa, si unajua wahenga walisema pandu pandu maliza koko la muti.
Unamaanisha nini Onesimus?
Hakuna kitu ngumu hapo papa. Wewe ni muti, mate ni pandu pandu, not healthy. When it comes together, sio sawa kila wakati. If you know, you know. If you don't know, forget about it.
A free advice to you mzae, when you want to do something with our mom, dunia imechange, you take her out, lakini mazee mkitu plan ya hizi mastaff zenu mtakufanyia hapa home na tuko around, si kawa watoi tunashikanisha, tuko na mita, eh? Tutawafumania anytime yo. So kuwa mtu wa ma strategies, eh?
Mzee, pia mimi niko na swali.
Uliza.
Ingekuwa ni wewe nimekuletea majibu nasema kwamba watoto wamekuwa wajanja wamenijibu hivi, na ulikuwa umejikoki kabisa kama bunduki ya AK47, ungefanyaje kuhusu hii situation kabisa mzee? Honestly speaking.
Ningechukua maji baridi nikunywe, niteremshe, alafu niseme let's try next week. Ama ni vipi Mama Kevin?
Unakurenga na mkokono. No wonder nilisema wewe ni chokoo bila makucha. Huwezi kurusa mwere kwa mgongo wakati mnataka kumake love. Idiot kabisa. Are you normal?
Wengine wa matusi mingi na akili kidogo.
Safi sana.